Lakini unaambiwa kwamba Baraza la Sanaa hawakupenda maudhui ya ngoma kutokana kwamba unajua jamaa kwanza ameichamba na ameikosoa serikali, kitu ambacho wanga kikubaliki sana kwenye sanaa. Na mpaka sasa hivi kitu ambacho pia kama ulikuwa ukijui ni kwamba hakuna msanii hata mmoja ambaye amesupport hizi harakati za ngoma ya Nay wa Mitego. Unanielewa vizuri? Yaani toka kuachika kwa hii ngoma ya Nay wa Mitego mpaka leo hii hapa wasanii wote wamejitenga, ni kama hawataki kabisa kabisa yaani kuwa involved na kuwa associated na hii ngoma ya huu mshikaji. Kama unaogopa wanachokifanya ama watakachokifanya serikali. Moja. Pili, ngoma imefungiwa na Nay wa Mitego mwenyewe pia ameweza kukiri kwamba ngoma imefungiwa, au sio bana? Lakini bado anaendelea kuipromote kinoma noma kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Hii ngoma imepelekea timu yake ya karibu pia wamemkimbia. Nay wa Mitego kupitia Insta story yake kwake alikuwa ameandika hivi, nataka nimnukuu: nimebaki mwenyewe, watu wangu wa karibu wote wamenikimbia, timu yangu yote ninayofanya nayo kazi, ninayofanya nayo wametimka. My manager naye, ina maana kwamba mpaka manager wa Nay wa Mitego amemkimbia. Sijui wana uoga gani, sijui wanachokihofia ni nini. Lakini kifupi ni kwamba washikaji pia wamemkimbia mzee. Yaani kisa na maana huu wimbo kama umeleta controversy nyingi sana mitaani. Lakini goma limekubalika, goma linaenda. Sasa Rhymes of Magic Attraction, Roma Mkatoliki. Huyu mshikaji ilibidi kwanza, kuna moja kati ya interview ambazo nani alizifanya, huyu namzungumzia Nay wa Mitego, na kusema kwamba kwenye verse ya pili wakati anajaribu kuandika andika, ilibidi ameomba ideas kutoka kwa huyu mshikaji mzee baba hujulikana kama Nay wa Mitego, sawa? Na eti Nay wa Mitego akampa ama Nay wa Mitego akamuomba Roma ampe mistari ya kukamilishia wimbo, sawa? Sasa baada ya hapo ilibidi Roma Mkatoliki aje ajibu bana na kujitetea. Caption ya kwake ilikuwa imesomeka hivi: hashtag ya sihusiki kwenye hili, kwenye Baraza la Sanaa Tanzania, husika na kichwa cha habari hapo juu. Huyu kijana Nay ni muongo sana, mimi sijamtuma ama sijamtumia kitu chochote wala sijahusika kwenye wimbo wake huo. Kwanza hata namba yake ya simu sina, ananisingizia na sijapenda. Mimi ni kijana mwadilifu sana na mnalijua hilo toka kuzaliwa kwangu. BASATA Tanzania kawatag tena. Naipenda sana nchi yangu, zidumu fikra za mwenyekiti na kazi iendelee. NB hashtag pale chini. Akija hiyo Jumatatu malizaneni naye peke yake. Mimi na familia na watoto wananitegemea kupitia huu mziki. Sitaki heka heka saizi. Kwanza mimi urafiki na mtu wa Freemason wapi na wapi jamani, Baraza la Sanaa Tanzania, hata nyie hamuoni. Iliisha hivyo. Noma sana. Hamna msanii yote ambaye alikuja na kadrop kwenye comment section pale chini. Kimya kabisa. Hivi ndo Roma alimruka futi za kutosha Nay wa Mitego baada ya kusema kwamba alimsaidia kwenye uandishi wa ngoma hii. E bana, Roma akasema hapana mzee, haiwezekaniki ukanieka hapo. Akajitoa faster kama vipi. Sasa goma linaendelea, ni moja kati ya vitu ambavyo mashabiki wanatafsiri kwamba ni njia ya promotion pia kwa hii ngoma. Ila mimi sijaelewa. Kifupi ni kwamba ngoma imefungiwa, ila mwamba bado anaipush.